This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter ya 18, nitaanza pale mstari wa 24. Chapter ya 18, nitaanza pale mstari wa 24. Na ninaongea neno hili, fervent spirit in serving God. Fervent spirit in serving God. Tunataka kuona huyu kijana mstari wa 24 nasema, basi huyu Myahudi mmoja jina lake Apollo, mzaliwa wa Alexandria, msemaji mzuri, akafika Efeso, naye alikuwa na ujuzi wa maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka. Maybe that's where wale wanasoma Kiingereza ndio wataona he had a fervent spirit. Okay? Hiyo ni kumaanisha kwamba hii fervency ninasema ni moto, ndani yako, ni moto ndani yako, ni kitu ambacho kina msukumo. Yeye alikuwa na moyo ambayo unawashawasha. Hiyo ndio fervent spirit. So when I talk about fervent spirit, nazungumza kuhusu moyo ambayo una zeal, una juhudi kubwa, moyo ambayo una bidii, una bidii. Zote hizo zina define hii moyo ambayo si bidii ya kawaida, ni bidii ambayo ina msukumo, ni bidii ambayo ina msukumo. Unaweza kuwa na bidii lakini unajidrag tu, lakini hii ni bidii ambayo ina msukumo. Na hapa bila Kiswahili nasema ni moto. Hiyo fervency ni moto unaowaka ndani ya mtu, moto unaowaka ndani ya mtu ambayo until you are able to do what you want to do or you want to accomplish, then it keeps on burning. Hiyo ni kama njaa fulani, it must be lazima ishibishwe, lazima ishibishwe kwa kuaccomplish, lazima ishibishwe kwa kutimiza kile ambacho inachohitaji. Huyu kijana alikuwa na moyo namna hiyo, ya kwamba moyo wake ulikuwa unaungua ungua katika hili jambo moja ambalo alilijua. Bwana asifiwe sana. So alianza kunena na kufundisha kwa bidii habari za Yesu Kristo, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Kitu kimoja tutaenda tukisoma kidogo kidogo nikidefine. Huyu kijana tulisoma pale mbele alikuwa ni kutoka Egypt. That means alikuwa kutoka Afrika. Mtu aseme amen. Amen. Huyu kijana hakuwa ameenda any Bible school. Sasa unaona sababu ametoka Egypt, you can just imagine the sort of ni vile tu habari ilikuwa imemfikia akaokoka. Hiyo kitu alisikia, ikaanza kuungua ndani yake. Hallelujah. Sasa huyu kijana, angalia kitu kingine, uangalia ya kwamba huyu kijana yeye mwenyewe hakuwa na contact na watu wa Jerusalem direct, hakuwa ametoka Jerusalem. Kitu kingine, Biblia inasema ati ya kwamba alijua ubatizo wa Yohana, alikuwa nyuma. At that time kama tu anajua mambo ya Yohana na ajui mambo ya Yesu kikamilifu, yani ni kama kusema injili ya Yesu alijua vegi vegi kidogo kidogo. Yes. Lakini ubatizo wa Yohana, ubatizo wa repentance, aliujua, na alipoujua ukaanza kumchoma. Mimi nataka kuuliza kabla sija jump my horse, nikuulize wewe ni ujumbe gani unakuchomaga? Watu wengine hawana ujumbe unawachomaga, vile tu walivyokuwa kiambiria no matali no magatali tena na tena, useme amen. Usiwasemee amen. Hiyo si ya kusema amen. Sababu si mapenzi ya Mungu ya kwamba ati mtu akaage tu vile alikuja haria ndoimereire No harĩa arĩa marĩ no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni, na niĩ ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ muoyo. Huyu alikataa ati hale aliomerera. Kumerera ni pale unatokea. Ulikutana na watu wanahubiri tu repentance ya Yohana. Na tulitoka repentance ya Yohana tukaenda repentance ya grace ya Yesu. Lakini wewe bado unaambia watu mambo ya repentance ya Yohana bwana. Lakini huyu kijana ingawaje alikuwa there, alikuwa na ungua ungua na hiyo ukweli mmoja. Hata kama haikukuwa nuru kabisa, sababu repentance ya Yohana si dhambi. Kuihubiri si dhambi, is biblical. Sababu watu ni kusikia usikia injili, wanaamini, na Biblia inasema wataamini namna gani bila mtu kuwaambia. Kwa hivyo he was right katika kanuni ya Mungu, alikuwa right. Watu wahubiriwe kutubu dhambi, watu wahubiriwe kuenenda mienendo mizuri. Yohana aliambia watu ya kwamba wabatizwe, wakufe, wafufuke katika maisha mapya. And that was okay. Lakini there was something better. But today I want to bring to you somewhere ya kwamba huyu kijana kile alijua kwanza, ingawaje ni ukweli, hakujua the best ama the great, because in God we go from good, better and to grace. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu kijana kile alijua alianza kukifanyia kazi, alianza kukitumia. Kile alijua alianza kuungua ungua ndani yake. Hallelujah. That's what is called a fervent spirit. Ni moyo ambao unaungua ungua. Hallelujah. Hiyo ubatizo wa Yohana aliujua, aliwekea bidii, aliambia watu. Twende kidogo. Sasa unaona maisha ya huyu kijana, akaanza kunena kwa ujasiri. Na mark you, I want to remind you, hako Misri, ako kule Yesu alikuwako. Kutoka hapo yuko Efeso. Unaona? Kule kulihubiriwa na kina Paulo, kina Timotheo na wale wengine, kina nani mwingine, kina wote hawa, mitume hawa. Sasa lakini yeye amekuja, anajua ubatizo wa, alianza kunena kwa ujasiri. Hiyo kitu ambayo kilikuwa ndani yake kinampa ujasiri. Akaanza kuhubiri kwa ujasiri. Hiyo kitu kidogo ambayo ako nacho akaanza kuishughulikia kwa ujasiri. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ana fervent spirit ana ujasiri, sababu ana uhakika wa level ile ambayo amefika, anaiheshimu, anaisimamia. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Huwezi kumuondoa. Hicho ambacho anajua, hicho ndicho anajua, anakisimamia kwa ujasiri. Hallelujah. Hii ni njia moja ya breakthrough wakati kama huu wa revival. Ati ya kwamba kile unajua simama nacho. Kile unajua kisimamie. Kile apostle amekubariki nacho na kile Mungu amekubariki nacho, simama nacho. Kifanyie kazi. Limia hiyo shamba yako vizuri bila kuhunyerera. Kuhunyerera, najua watu wengine ni wataona wajui maneno. Unajua sisi tumelelewa mashambani, tulikuwa tunalima. Sasa ilikuwa shida sana. Mama anasema leo usipofikisha pale hakuna ugali. Na kajembe, unapewa kajembe. Unalima, ndio umekaziwa bwana, jua imewaka. Sasa unaona ya kwamba utavuta mchanga, unafunika majani, unaenda pale unafunika, ama unalima ovyo ovyo. Unajaribu kusaidia Gen Z. Sasa unaweza kuhubiri wana float. Yes. Na mimi nataka waele ile kazi unapewa unafanya ovyo ovyo. Unafanya tu magendo, kama watu wa Kenya wanapenda magendo sana, ya wanafunika makosa. Unaona akijua amefanya kitu anahongana ili makosa ifanye nini? Yes, sasa huyu kijana hakufanya mambo kama hayo. Hiyo kidogo alijua. Unatakiwa kuringa na ile kidogo ambayo unajua. Unatakiwa kuisimamia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unatakiwa kuisimamia hiyo kidogo ambayo unajua, unatakiwa kuisimamia wandugu na wadada. Sasa huyu kijana alisimama kwa ujasiri, akasimama katika masunagogi. Hata Priskila na Akila waliposikia wakampeleka kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Nataka kukuambia ndugu na dada, usipotenda to your level, hautapata mtu akusaidie to the next level. Hallelujah. Ile bidii uko nayo sasa, hiyo ndio bidii itakusukuma to a point Mungu atatuma mjumbe. Unaposema namngojea Bwana, Mungu atatuma mjumbe. Sasa huyu kijana, kile Mungu aliona ndani yake, aliona hiyo zeal, akaona huo moto, anashughulikia huo moto ambaye unaungua ndani yake. Akaona bidii. Bidii, sababu hii bidii si ya Mungu, ni bidii ya huyu kijana anaitwa Apollos. Mungu akaona hiyo bidii. Mungu akaona kumaanisha kwake, seriousness ya kile kitu anajua. Mungu akasema, na nikimuongezea. Yes. Biblia inasema yule ambaye ana kidogo ataongezewa, atanyang'anywa, ipewe ule ana mingi. Anaweza kuwa Apollos, unaona kama ni kidogo alikuwa nayo, lakini alikuwa amejaa portion ya kile anajua. Sasa Mungu lazima angeleta mtu aweze kumsaidia ule anajua zaidi. Huyu mtu alikuwa ndio ambaye walikuwa wanahubiri na Paulo, Priscilla na Aquila ndio walikuwa wanahubiri na Paulo. Kwa hivyo alijua Paulo alikaa kwao. Kwa hivyo alijua mambo ya Yesu zaidi. Sasa huyu akaongezewa. Wandugu na wadada, niko hapa kuambia kwamba kila mtu asimame na kile ako nacho. Niliwaambia wimbo ingine hapa, nikiwe nakio utaheirwo. Na nyinyi mnajibu. Ati ũguo we brother nĩũrate iki. Tiga kũbacia rwĩmbo. So brethren, what I'm saying ya kwamba hauna sasa nafikiria niko kwetu Shago. Nikianza kuhubiri kikwetu. Najua zinaingia saa ingine, hata nikujikuta saa ingine Ulaya nimeingiwa sana mpaka nahubiri na Kikuyu. Sababu lazima mimi kwanza niwe nimejaa kabla sijatoa, sababu you cannot give what you don't have. Kwa hivyo lazima u make sure you have something. Pia lazima ndugu uweze kuheshimu hiyo kitu uko nayo. At this point hakuna mtu wa kusema sina ama siwezi. That's not the vocabulary in the kingdom of God. Sababu you have everything that God has given you. Apollos had everything. Imagine ametoka Egypt. Sasa angejuaje mambo ya Yesu? Pengine ni kupita alipitia akasikia watu wa zamani wale nao walikuwa wamehubiriwa na Yohana wakifanya nini? Pengine ni mahadithi alisikia, lakini saa ile alisikia ukweli akaugrab, ukamjaa, akaanza kunena kwa nguvu. Hata kama watu wengine walisema wachana na huyo anahubiri mambo ilipita, hakujali. Na wewe ndugu na dada, there is something you have ambayo lazima usimame nayo. Katika majira haya, we are not talking watu wengine watatembelewa na Mungu, ni wewe utatembelewa na Mungu. Na already Mungu amekuimpact na some skills, amekuimpact na some, nimefunza na mke wangu amefunza mambo ya the gift of God, na mimi nimezungumza mambo ya the gift of God and the gift of the Holy Spirit. Hakuna kitu kinahitajika kingine ambacho hakuna, na hakuna mgeni mwingine Mungu ataleta, ni wewe na mimi tumetosha kuleta revival katika ulimwengu. Oh, hallelujah. Maombi yako na maombi yangu pia sema ombi moja la mtu mmoja mtakatifu. Hallelujah. Availeth much. Lakini hiyo ombi lazima, ndugu na wadada, ile linatoka from a fervent spirit. Praise the name of the Lord. Lazima liwe linatoka katika moyo ambao una nini? Una nguvu, una moto wa Mungu. Praise the name of the Yakobo 5 na mstari wa 16 ya kwamba the effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Hallelujah. Okay? Hiyo ni kusema ombi moja la mtu anaungua ungua. Anaweza kuwa hajui kuquote ma scripture kama Apostle Jesse Karanja. Mimi nikianza kuomba nitaquote ma scripture. Nitaquote ma scripture. Wewe ni yako moja tu, simama na hiyo moja. Mungu anakuangalia kwa hiyo moja, mimi ndio naangalia kwa ile mingi. Biblia inasema hivi, Aliyepewa zaidi anadimandiwa zaidi. Mungu hata kuitisha kile hauna. Mungu hata kuitisha kile hauna. Where you can reach your hand to do, do it with all your heart. Fanya na moyo wako wote. Praise the name of the Lord. Kama ni biashara yako, hicho Mungu amekupea, lazima umimine moyo wako hapo na mawazo yako. Lazima uipee heshima. Kama inatakiwa kuamka saa 12, amuka saa 11:30. Ndio uonyeshane kabisa ya kwamba unamaanisha. Haleluya. Si kuambia watu endeni mita kuja, utakuta marigiti mboga zilikwisha. Tena ni tena marigiti mboga itanathi. Kama kazi yako ni mboga, wewe enda mapema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu hana utajiri wake. That's what I'm trying to say. Na hakuna mtu hana sehemu yake. Hakuna mtu hana sehemu yake. Kila mtu a recognize kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Wengine tu ni wa kusmile, sawa, tusmailie kila asubuhi na jioni, roho yetu itakuwa mzuri. Unajua kuna watu wakismile tu unaingia kanisa maburudika. Kuna ushers tukiweka pale akusalimie tu, ai, ibada itakuwa mzuri. Apostle akiwa hapa akiona tu ndugu fulani ndio anaasha leo, roho inaanza kufanya nini? Lakini kuna wengine ambao wakisimama tu, songa wewe baba. Tunasema ya kwamba kila mtu ana kitu katika nyumba ya Mungu. Kila mtu ana level yake. The second thing, kila mtu ana level. Na God does not demand you to preach like apostle. Doesn't demand you to pray like apostle. Anakudemand to your level. Sababu kila mtu atajibu Mungu siku ya mwisho kulingana na kile amepe. Haleluya. Mkono juu, Bwana asifiwe sana, sema haleluya. Unajua kama ni kanisa yetu tungerudia wimbo nikiwe nakio utaheirwo. Nawe sema. Ngoja niwafunze, inaendaga hivi. Ngoja ngoja. Dire de nakio itaheirwo. Tunaenda pamoja. Menya uhane ta utaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ. Utafute hiyo kwa Kiingereza vile inasema. Vile inasema nini ulio nacho ambayo Mungu hakukupea? Na wewe unasema sina kitu ambacho ninacho ambacho Mungu hakuni. You understand the song? Basi nasema chunga usikae kama mtu ambaye hakupewa kitu. Basi tukuza Mungu na kile ambacho amekubariki nacho. Mtu angesema better amen. Na aseme kumbe nina kitu. Today you must discover. You must discover kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Today you must discover ni nini Mungu ameweka ndani yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nasema hallelujah. Wacha kile kidogo ambacho uko nacho ukihando na care na ukihando kwa heshima, ukiwekee maanani. Hiyo ndio Mungu ataangalia akutumie mtu wa kukujazia. Sababu katika safari hii ya mbinguni Mungu huenda akituma watu wajazie wengine. Mungu huenda akituma wajumbe wakuja waweze kukubariki na njia nyingine. Haleluya. Leo kama hauelewi, omba Mungu akupe ufahamu ni nini uko nacho. Wengine ni katika biashara yake, unataka kuanza biashara, lakini sababu una kile unafikiria ni kidogo sana. Haleluya. Unafikiria ni kidogo sana, basi unakuta ya kwamba haunawili, sababu unangojea ati Mungu aweze kufanya nini? Aweze kukupea. Lakini ndugu na dada, nataka kusema ya kwamba wakati uko katika mobility ndiye Mungu huona your potential. Na hiyo potential inaonekana unapowekea zeal, unapowekea zeal kile ambacho kiko ndani yako. Praise the name of the Lord.
Tunasema kwamba wandugu na wadada, kila mtu lazima ujue ya kwamba hicho kitu Yesu alikiita mustard seed katika kitabu cha Mathayo 13:31. Kila mtu ana level yake ya mustard seed. Kila mtu ana level yake ya mustard seed. Hii ni level ambayo kuna mambo yale ambayo unajisikia hauna uwezo ama potential, ndio potential wa kuweza kuyakamilisha. Either au kusoma mpaka hapo, either au kupata mtu wa kukuonyesha mpaka hapo. Kwa hivyo hilo jambo wakati litakapokuja unajisikia umepungukiwa, hauna njia yoyote ya kuweza kulitimiza. Lakini wandugu na wadada, Mungu amerelease neema fulani as a mustard seed in your life. Amen. Ata amerelease neema fulani ndani yako as a mustard seed, something small, kitu kidogo. Wakati mwingine inaweza kuwa ni ability ya utendaji, si ndivyo? Yeah, ability ya utendaji. You can do some things. You can do some things better than others, but you are not trained or you don't need much training. Amen. That's what I'm talking about, a mustard seed. Kila mtu ana level yake, something aweza kufanya in a particular field, in a very small way. Lakini nataka kukumbusha kuhusu mustard seed. Biblia inasema ya kwamba mustard seed katika Mathayo 13:31 ya kwamba mustard seed ndio ile ambayo mbegu ambayo ni kidogo sana. Mstari wa 32. Lakini inapowekwa kwenye mchanga, inapopewa environment, okay, ile ambayo ni mzuri, inapopewa mazingara ambayo yanastahili, nataka kukuambia utashangaa. Pengine ni mtoto wako unaona hawezani na hii mambo ya sijui na CBC. Unaweza tu ona na wewe unamsukumia, unataka awe pilot, unataka awe veterinary, unataka awe doctor. Ana hiyo capacity, amepita, ni mwerevu, lakini kuna capacity hana. Utamsomesha, utaaibika peke yako. Atakapomaliza umekuwa umetupa pesa yako, anaenda kufanya kitu kingine. Ama unaweza ona huyu mtoto wangu ni bure kabisa. Si bure kabisa. There is a grace of mustard seed inside him. Something, something he can do better. What we pray is a discovery. Mungu aweze kurelease opportunity, aweze kurelease nafasi nzuri ya huyo mtoto kuwa in the right environment and in the right connection. Wengine ni kuongea, they can talk, they can become good comedian. Wengine they can do everything and can take them all over the world. Hakuna mtu ambaye hana portion yake. Sasa ikiingia kanisa ndio inakuwa empowered na nguvu za Mungu. Hiyo neema ina release nguvu ya utendaji kwa kila mtu. Kila mtu ndani yake kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ana impact na njia tofauti tofauti. Wengine wanakuwa impacted na neno kama ile ambalo ninazungumza. Wakati ninazungumza ina unlock hiyo potential ndani yako. Kama leo ninaamini kuna unlocking of potential. Hallelujah. Hiyo kitu kidogo unaonaga ni bure, si bure, si bure. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Inua mkono wako mwambie Bwana katika jina la Yesu aweze kurevive power ya mustard seed ndani yangu in Jesus name. Biblia inasema this mustard seed from a small it grows to a tree. Mimi nataka kuamini from that small thing ambayo iko ndani yako, hiyo kitu hata wewe mwenyewe you don't realize, hiyo kitu ambayo hata watu wengi have not discovered, Mungu I energize, aipe nguvu ya kugrow mpaka iwe na mazao. I believe in Jesus name people can do great things in this congregation, and people who are listening me, they are impacted by great spiritual empowerment in Jesus name. Hallelujah. Hiyo ndio Mungu huwa anaangalia. Hiyo kitu ndio Mungu huwa anafanya nini? Anaangalia. In the Bible we have another story ya watu wanaitwa the Gadites ama watoto wa Gad. First Chronicles chapter 12 verse 8. And the Gadites there separated themselves unto David and into the hold to the wilderness, men of might and men of war, fit for the battle, that could handle shield and buckler, whose faces were like the faces of lion and were as swift as a roe, that Biblia zingine inasema a gazelle upon the mountain. Hawa watu walikuwa group ya moja na Sauli the king. But the message I'm bringing, hiyo potential yao haikusaidia mtu anaitwa Sauli kunawili kama walipokuja kwa Daudi vile Daudi alinawili. Hiyo nataka kusema kwako, kama vile Biblia tulisema ya kwamba you need a good environment for that which is new to flourish. You need a good spiritual environment. You can serve God in many measures. You can serve God in many measures. They are great business people katika makanisa. Lakini sababu ya pale wako pana manipulation, uongo, mambo kama yale, hakuna environment mzuri. Pana shoving, msukumano hapa na pale, lakini unaona ya kwamba when you shift you thrive. Mtu mlikuwa na yeye amesema huyu bure kabisa, huyu nani alimfanya kuwa pastor, lakini bado ana thrive kule alienda, lakini kwenyu alikataa kuthrive. Hiyo ndio unaona mapasta wengi wana uchungu na watu. Aliyenawili namna gani? Nani alimbariki? Hata kama hukumbariki, hiyo kitu ilikuwa ndani yake ni ya Mungu. Hallelujah. You don't need to move where there is an environment, from where there is an environment for you to grow. So nataka kusema hivi, point ya pili ya kwamba our Gadites, watu hawa walipokuwa kwa Sauli, kulikuwa na spirit ya oppression. You may be under the spirit of oppression and you don't know. Mahali ambapo kipawa chako cha kuongea na lugha hakitakikani. Huko hautanawili. Let me be radical. I'm an apostle, nakwambia katika jina la Yesu. Sileti division katika mwili wa Kristo, lakini mapasta, please allow kile kilicho ndani ya watu wa Mungu ifanye nini? Kithrive. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Allow kile kilicho ndani yako ifanye nini? Viongozi wa ministry hii wale wako hapa, allow people to thrive. Bwana asifiwe sana. Sometimes they come out sababu hawazoei, wanakuja na fogodhari yao. Unajua hawazoei, lakini wanakuja na mafogodhari na maspeed, inaitwa kwa maspeed. Wacha kuambia moto wa makaratasi. Katika kanisa hakuna moto wa makaratasi, kuna moto wa Roho Mtakatifu peke yake. Hapa kwetu Mispa hakuna moto wa makaratasi. Ukiona mtu ana moto, haleluya, muondokee njia, abebe. Kama yeye ana nguvu ya kubeba, abebe hiyo. Hii kazi si yako, utakufa, utatuachia hapa tukiendelea mbele. Wacha ule ambaye anaweza fanya afanye nini? Afanye. Bwana asifiwe sana. The Gadites were with, I repeat myself because I'm a good repeater. The Gadites were with Saul, but the benefit, what was in them, didn't work. Didn't work in that environment. So what I'm trying to bring to you is that maybe you are a Christian where you have been, there have been not opportunities. When you are given opportunity, unasikia intimidated, unasikia hauwezi, unasikia nini, watu watasemaje, tutasemaje, tutasema vile tumeona. Oh, watu wanajua kucriticize watu. Let me tell you something. You become great through criticism. Sababu when you are criticized, you do better because you don't want to be criticized tomorrow. That's the dynamism of growth, brethren. Sasa I'm saying hawa watu walipokuwa na Sauli, their potential didn't work. Maybe because they were intimidated. Hallelujah. Usiruhusu your former intimidation zikuzuie kunawili leo. And wengine waanze safari ya discovery. Let me give you a secret. Just do it forward today, tomorrow it will be better. Kesho, what it is, hapa hakuna mtu wa kucriticize. Hata ukiona tukicheka ni raha tuko nayo. Ukibonyoa tunacheka sababu tutakosa kucheka namna gani? Tukikuchekelea kesho utafanya zaidi. Abeta zaidi. Ndio utaomba Mungu nisaidie. Ya, kama hautaleta injili mzuri tutakwambia leo ulihubiri mambo ya nyama. Kesho tukikwambia unahubiri, omba siku tatu. Omba siku ngapi? Siku tatu.
Sasa utaomba sababu utajua apostle, atakuwa akiniangalia. Mimi naangaliaga, that's my work. Because I'm a supervisor. Bwana asifiwe. Ndio inaitwa overseer wa mioyo ya wa. Praise the name of the Lord. Sasa unaona I'm on this point ya kwamba hawa watu, they had the potential but the environment was not. So the other part I want to say, after you discover what you have, look for the opportunity. Even ask for the opportunity. Sema mimi ni mwimbaji, nilikuwa naimba pale fulani. Nipeeni tu siku moja niongoze. What I'm trying to say, look for opportunity. Hawa watu kumbe walikuwa watu hatari. Wangefanya nini? Biblia inasema nini? Wangefanya nini? Wangefanya nini? Waliweza kutumia ngao na mkuki. Si ndivyo? Kumbe hawa walikuwa ni washujaa wanaume. Watu walikuwa wamezoea vita, lakini they were not getting an opportunity there. The thing I'm trying to say, brethren, they came to David with that. Hiyo ndio bargain power yao. Sisi ni hatari kwa usalama. Yes. Tunaweza kimbia kama swara juu ya milima. Hebu tujaribu. Hao watu wangekimbia kama swara juu ya milima. Wanakuja kwa Daudi with that. Sasa wewe ulipokuja unatuambiaga nini unaweza? What do you think you have? Look out for opportunities. Hallelujah. Look out for. We want to see everybody active. Hapa kuna watu wanaweza tupa, wanapigana na mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Imagine wanaweza kutupa mawe na mkono wa kulia na mkono wa kushoto. The same, these guys, they were wonderful guys. Hawa wanaweza tupa mkono, nyuso zao zilikuwa kama nyuso za simba, na Sauli hakukuwa naona. Wakakuja kwa Daudi na bargaining power, wakatoa hiyo uso wa simba. Daudi amenyamaza tu na wangesema ngai, hao ndio watu Mungu ameniletea. Yes. Hakuna kiongozi ataki watu wazuri, hakuna kiongozi ataki watu ambao wana kitu wanaweza offer, hakuna kiongozi ataki watu wanaweza ongeza value. Kiongozi yote anadharau watu ambao hawaongezi value. Watu ambao ni mzigo, tutaweka hurubaro zao za kuwabeba chini na tutoe mguu wakaage huko. Yes. Najua kuna watu tunaweza beba tubebe mpaka tuchoke, lakini hapa hakuna mtu wa kubebwa mpaka tuchoke. Kila mtu alikuja na potential yake. These people came with their potential. They could do something that David didn't have people to do. Hallelujah. They could do something ambayo majeshi ya Daudi hawakukuwa wanaweza. So they came with something new. I believe katika majeshi ya Daudi hawakukuwa na watu wenye uso zao ambazo zilikuwa kama nyuso za simba. Hawakukuwa na Mambo ya Nyakati, Chronicles, First Chronicles 12, I want to get it from another version of the Bible. Bwana asifiwe sana. Yeah, I want to read my verse. They were armed with bows and were able to shoot arrows or to sling stones, right-handed or left-handed. They were kinsmen of Saul from the tribe of Benjamin. Hawa ni watu ambao walikuja kwa Daudi kule Ziklag wakati alikuwa amefukuzwa na Sauli. Okay? Walikuwa among the warriors ambao walimsaidia Sauli kwa vita. Lakini hii ni group ingine inakuja. Hawa watu walikuja, hiyo ni mambo ingine, verse 2. Ati hao watu wangetupa mawe na kulia na kushoto. Hey. Hao ni watu wa mchezo. Kwa kupiga mishale ya upinde walikuwa wanduguze Sauli. Hao watu kwa kupiga upinde wangefanya nini? Wakitumia mkono wa kulia na wa kushoto. Do we have such people? Lakini walipokuwa kwa Sauli, Sauli hakujua hiyo potential. There was no environment. Lakini wakakuja. So it is right for you to kuja na kusema what you can do. Because I may not know what you can do, we may not know what you can do. Grab the first opportunity. Unasikia tunatangaza kesho tutakuwa na kazi ya kulimia maua. Na wewe ndio gardener ule mkubwa, wewe ni professional. Ingia saa 12, limia, tukija tukute ulimaliza, tulizage nani alifanya hii kazi?
Kesho tutakupea uwe supervisor. Hata hiyo hamkushika. Kesho tutampea awe supervisor. Sababu tumeona mtu. Okay? Hiyo ndio Mungu aliona. Mungu aliona mtu katika maisha ya kamtoto kadogo kanaitwa David. Potential ya David ya kutekea ya kondoo za baba yake. Mungu akaipiga picha na kondoo zake ulimwenguni, watu wake. Akaona aka kajamaa ni mtu. Akaambia Sauli, akaambia Samueli, nimeona mtu na ni kamtoto. Akaona vile kana take care ya kondoo zile zimepotea, vile anaenda kuzitafuta. Na Mungu hapa anatafuta mtu wa kutafuta kondoo. Akaona vile anapigana na dubu, anapigana na simba, huyo mtoto. Hakuna mwana kondoo wao anabebwa na simba. Haleluya. Hiyo ndio Mungu aliona. Hiyo ndio Mungu alifanya nini? Aliona moyo wa Daudi unaungua ungua. Ni moyo wenye moto. Sasa ile kitu kimefanyika, anaungua ungua to make it right. Anaona moyo wa Daudi, wa ndugu na wadada, una zeal ya kulinda kile ambacho ni chao. Hapo ndipo Daudi aliqualify. Kile Mungu aliona ni hicho kiko ndani yake. Huo moto wa hiyo kazi, vile alikuwa na approach kazi yake, vile alikuwa anaifanyia kazi. Unajua Mungu apendi watu ambao ni watu wa sluggish. Mungu apendi watu ambao ni wa kujikokota. Mungu apendi watu ambao hawana zeal ya kumove forward. Hallelujah. Mungu apendi watu ambao, wandugu na wadada, watu hawa lazima wasukumwe ili wamalize. Lazima wasukumwe ili wafanye nini? Wamalize. Mungu apendi watu kama hawa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu ambaye lazima asukumiwe jambo ili litendeke, Mungu apendi mtu kama huo. Proverbs 19 verse 15. Laziness brings on deep sleep, and the shiftless man goes hungry. Mtu ambaye ni mvivu, kazi yake ni kulala. Na huyo mtu ni mtu hana msimamo, ni mtu ambaye hana msimamo wa ndugu na wadada, ni mtu ambaye kazi yake ni kusurura hapa na pale, ni mtu ambaye yeye mwenyewe hana msimamo. Huyo mtu hawezi kuleta advancement. Huyo mtu hawezi leta kuendelea mbele. Huyo mtu hawezi leta watu kuweza kubarikiwa. Hallelujah. Tunaomba katika jina la Yesu, katikati yetu, kile Mungu aliweka ndani yetu, Mungu aweze kukipa nguvu. Praise the name of the Lord. Hiyo Mungu aliona huo moyo unaungua ungua wakati ambapo watu walianza kujenga ile Babeli, na Mungu akasema tuenende tuone hawa watu kile ambacho wanajenga, kile ambacho wanajenga ni nini hiki. Alipowatazama akasema watu hawa, watu hawa, katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 11. I'm looking for Mwanzo 11. Praise the name of the Lord. Akasema watu hawa, hii moyo ninaona ndani yao, vile ninaona wanasukuma hii kazi, vile ninaona wanatenda mambo haya, hakuna kitu wameanza kufanya ambacho watakatazwa. Hallelujah. Kile kitu wameanza kufanya, Mwanzo 11 kutoka mstari wa 5. But the Lord came down to see the city and the tower that the men were building. The Lord said, if as one people speaking the same language they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them. Come, let us go down and confuse their language. Angalia kile kitu Mungu aliona, wandugu na wadada, aliona hiyo fervency, huo moto wa kutenda. So I'm bringing to you, wandugu na wadada, si utendaji tu, lazima utendaji uwe na zeal. Lazima utendaji uwe na roho safi. Lazima utendaji, sasa unatenda watu mambo mazuri, moyo wako nao unakuwa na roho mzuri. Lazima moyo wako uwe na spirit ya kuaccommodate hata wale wanaonekana ya kwamba hawajui. Bwana asifiwe sana. Hata wale wanaonekana kama kwamba hawana njia.
Hicho kidogo ambayo uko nacho ndicho Mungu anaangalia. Sasa kwa hawa watu Mungu aliona zili yao, moto wao, na walikuwa jenga mnara, akasema hawa watafika mbinguni. Sasa wacha tuwaskate, because kile walichoanza na hiyo fervency na huo moto na hiyo kumaanisha na hiyo kutolegeza mikono, lazima hii kazi wameanza watamaliza. Hata sisi siri yetu inatokana na mioyo yetu vile inaungua ungua kutenda mambo mazuri, vile mioyo yetu inaungua ungua kuwa na msimamo, vile roho yetu inaungua ungua kumaliza kazi ile Mungu ametupea, vile roho yetu inaungua ungua to be perfect in what God has given us. Saa ile hautendi unasikia ni kama kuungua unaungua. Saa ile when you are sitting down and you are not where you are supposed to be, unasikia umefanya dhambi. Samueli akasema, na Mungu anisaidie nisifanye dhambi kwa kukosa kuwaombea, sababu yeye alikuwa ni mwombezi wa wana wa Israeli. Akasema na isiwe hivyo, na Mungu anisaidie nisifanye dhambi. Hiyo ni kusema, wandugu na wadada, unapokosa kufanya kile unatakiwa kufanya, unapokosa kufanya kile kiko katika moyo wako, ni dhambi. Ni dhambi. Haleluya. Na vile unakuwa na hicho chako kidogo ambacho haukiweki nguvu, utanyaganywa. Very soon utafanya nini? Utanyaganywa. Kwa hivyo ndugu na wadada, nawaletea ujumbe wa siku ya leo ya kwamba mtu afanyie kazi kile ambacho Mungu amempea. Biblia inasema kama huna hekima, uliza upewe hekima. Mwambie Bwana akufunulie msimamo wako uko wapi. Nimesema hivi, pia angalia opportunity pale zinatokea. Usisikie aibu kwenda kuuliza nifanye nini, na usisikie aibu kufanya katika nyumba ya Mungu. Kila mtu ana nafasi katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu haina matourist, haina maobserver. Sisi wote ni watenda kazi katika nyumba ya Mungu. Nashukuru Mungu kwa wale walio hapa na wale walio mbali, wale ambao wanaungana nasi kushughulikia mwito wa kinabii wa Mispa. Nataka kushukuru Mungu sababu ya ile dynamism mimi huona ndani ya watu. Ninaitarajia siku ya sonship. We can do great. Sisi tumeprove hata Mungu akileta Wakristo wote wa ulimwenguni tutawahudumia. Sababu we got people like the warriors of David, people who can use left or right. Imagine those people. Watu ambao walikuwa na sura kama za simba. Ni wao ni watu ambayo hakuna kitu inaweza tolewa pale ambao kinatakiwa kuwa. Ni watu wana neema ya ulinzi. Ni watu ambao wanaweza pigania kila Mungu amewapea. Defend mwito ambayo Mungu ametupea. Tunasema hata kina fulani wasipokuja, sisi tuko. Haleluya. Unasema ni asante sababu fulani hakukuja, sababu mimi niko. Haleluya. Siku moja nilikuwa naongoza mkutano ulikuwa unaitwa Evangelist Congress. Ilikuwa hapa, tulikuwa tumekuja hapa, tunaanza Congress hii, prayer Congress. Kwa njia moja ama nyingine watu wengine wakatugomea. Wakatugomea. Nikaambia my wife kina Lydia, msijali, nitahubiri peke yangu hii conference yote. Na nilihubiri. Na Mungu alishuka. Nilihubiri usiku na mchana. Hata siku nyingine nisikia Cindy akisema alikuja, sasa ile nilikuwa mimi na Mhando tunahubiri, tunafanya nini? Tunaombea watu, alafu tuko kwa watch usiku. Siku mimi niko hapa na gitaa usiku. Haleluya. Asubuhi niko tayari. Siku ile tulikuwa nafanya Evangelist Congress. Siku moja tukakosa chakula. Ati hakuna mtu wa kwenda kuchukua. Tukapewa rodi mzima ya viazi huko Mount Kenya, huko kwa kina Grace huko huko. Nilipiga gari moto. Mimi na kijana mwingine. Tulipokea hiyo magunia. Nika drive mimi mwenyewe. Nikafika hapo mkutano ukianza. Nikashawa, nikavaa tai, nikakuja kuminister. Kwani nani anajua kule nimetoka? Hiyo mashetani tukaigonga ikakwisha. Hiyo bidii, hiyo kazi tulifanya, hakuna mtu anaweza kuongea mpaka leo ati aseme anatukazia. Sisi hatuwezi kaziwa. Watu kama sisi tunafanya kazi na kulia na kushoto, tunakuwa kama simba katika kazi ya Mungu. Na sasa asante kwa Mungu sababu wale ambao wametujoin nao ni simba zingine. That's why we are accomplishing a lot. Nasema Bwana wabariki, muwe na nyuso kama za simba.
Kila mmoja wenu agurume pahali ambapo alipo. Katika mahali pako guruma. Katika pahali pako fanya nini? Guruma. Kama wewe ni wa maombi, ukiingia hapa guruma tusikie. Kesho tutakupea uongoze. Hallelujah. Kama Mungu alikupea maono, sema hiyo maono. Ikitendeka, kesho ingine tutakuita the mighty prophet of Mizpah. No, I'm serious. We shall identify you with what you have. Kila mtu. Na the kingdom will grow great. You see, from those people ambao walidharauliwa, walijoin Daudi pale Adulam kwa cave, waliokuwa na madeni, waliokuwa na shida, wakakuja kwa Daudi. They came to be great men of God. Of course, Biblia inawaita the great men of David. Watu ambao mwisho wao, wa ndugu na wadada, unaona vile wanapigana. Biblia inasema nini? Hawa watu walipigana na maadui. Wengine walisimama, lakini kuna mmoja ambaye alinishangaza. Biblia inasema ya kwamba aliingia shimo. Alikimbiza simba. Alipokimbiza hiyo simba, simba akaingia kwa shimo. Ilipoingia kwa shimo, naye akaingia nayo. Hakutoroka, akaiua akiwa huko ndani ya shimo. Wandugu na wadada, nataka kuwaambia, is not yet known your potential. Just wake up, do what you are supposed to do. Join up with other people to do what you're supposed to do. Serve God, and you shall see what God will do in your life. Tusimame katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah. Thank you, Jesus. Kila mtu nampea dakika chache, just bow your head. Mwambie Bwana, reflect upon your life. Angalia kile kiko ndani yako. Thank you, Jesus. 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 Mwambie Bwana, hicho umeweka ndani yangu, naomba Bwana nianze kukisimamia. Nianze kukisimamia. Nianze kukisimamia. Nianze kukifanyisha kazi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Anza kuombea huo moto ulio ndani yako. Kila mtu ana element ya moto wa Mungu. Kila mtu ana element ya moto wa Mungu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa maombi haya, you are fanning your gift in Jesus' name. You are fanning your gift. Shikarapo laba shalaba. Ripikerabu shalaba. Ripilimilima sakarabo. Shilibi shalaba. Sisi ni maaskari wa ufalme wa Mungu. Sisi ni kama maaskari wa Daudi. Leo nasema in the mighty name of Jesus. Nasema katika jina la Yesu. Your failures za kale, those doesn't count in Jesus' name. Today in the kingdom, forget the past, for God is doing a new thing in your life. In the mighty name of Jesus. Wale walikudharau, wale walikufukuza, forget in the name of Jesus, for God is doing a new thing at Mizpah. You are a great man of God. You are a great woman of God. You can handle things with your left, with your right. Your spirit is full of fire. Rapakarabu shalaba. Can somebody help me? You uko mahali fulani, uko mahali fulani. Amuka sasa. Kata kauli, sitakuwa mahali hapo, nitajionyesha, nitajionyesha kutumikia makusudi ya Bwana, nitajionyesha. Rapakarabo shalaba repelebe sakarabo shalaba repelebe. Kazi ya Mungu haitaharibika nikiwemo. Kazi ya Mungu haitakosa pesa nikiwemo. Nina pesa, nina pesa. Kuna wengine hapa kazi yao ni kufinance, wako na pesa, lakini sababu walikuwa frustrated na mtu fulani, sasa wakija kwenye madhabahu kama haya wamekaa na uoga na kuambia ndugu, Nakwambia dada ya kwamba usiposimamia sehemu yako utaipoteza, kwa sababu aliye na chache atanyang'anywa. Your security ni kutoa, Mungu akujazie. Your security ni kutoa, Mungu akujazie. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rapaka rabo shalaba repelebe shatalaba sekarabo repekaraba. I'm giving opportunity for people to pray. Pray for yourself. Jiombee wewe mwenyewe. Wacha mbingu isikie sauti yako. Unajiombea, lilia moyo wako in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.